Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Grace Hamisi, nimeokoka na mpenda Yesu. Ila hapo zamani nilikuwa naitwa Hadija Hamisi Gimnyuha. Kwa sasa nimeokoka na mpenda Yesu. Nataka nitoe ushuhuda wa maisha yangu ya nyuma mpaka sasa nilikofika. Papo mwanzo niliteseka sana. Na
Nitaomba useme kwa kifupi kwa sababu tuna kipindi mbele yetu. Kwa kifupi tu.
naelezea kwa kifupi. Hapo mwanzo niliteseka sana. Nilikata tamaa, ilifika muda nikajichukia mwenyewe. Unaweza ukajiuliza kwa nini nilijichukia mwenyewe. Nilijinyonga zaidi ya mara mbili nikaokolewa. Nilikunywa sumu zaidi ya mara mbili nikaokolewa. Na alioniokoa alikuwa ni shemeji yangu. Kunywa sumu nilikunywa nikiwa Mbeya kwa mama yangu. Alioniokoa alikuwa ni kaka yangu. Niliteseka sana na ikafika muda nikajichukia mwenyewe. Nikaona kama vile nimeachwa na nimetengwa, na nikamchukia mama yangu kwa nini alinizaa. Nikaanza kujiuliza kwa nini mama ulinizaa na kwa nini uliniacha nikiwa mdogo, na mpaka sasa umenichukua kwa baba yangu bado unanitesa. Na mpaka kuja kunywa sumu nilikuwa nimeolewa. Pale nilipofika kunywa sumu, mume wangu wa kwanza aliniletea mke wa pili pasipo kunieleza chanzo. Chanzo kutokupata mtoto ndani ya miaka 5 ndio ilikuwa ni chanzo hicho. Nikateseka sana. Yule mwanamke alikaa kwa muda mfupi na akaondoka, akachukua pesa zote akaondoka. Baadaye akanirudia, akaniambia, mke wangu, mimi nakupenda. Sasa tutatafuta pesa takupeleka hospitali ili ukaangaliwe nini chanzo. Nikamwambia sawa. Tukalima kwa mwaka wa kwanza. Kwa mwaka wa pili huo tukapata pesa, akaenda kuniolea mwanamke mwingine tena kwa harusi kwa pesa zangu. Na akadai kusema hivi, huyu mwanamke sitamuacha kwa sababu ni mkulima mzuri na Mungu amenipa mwanamke anayeendana na nyota yangu. Kwa hiyo atakuwa kama jembe langu ambaye nitalitanguliza mbele, ambapo nikioa mwanamke mwingine ambaye atanipatia watoto, yule atakula mali zangu. Basi muda huo nikaamua kuondoka zangu na kujichukia mwenyewe na kusema kama Mungu hayupo. Nikaanza kunywa pombe, nikakutana na marafiki, nikanywa sana pombe. Lakini baada ya hapo ile pombe ile nikaona inanizuru, nikaona basi ngoja niachane nayo. Nikakata tamaa kabisa. Namshukuru Mungu, umeisha mwaka sasa. Nilikaa pasipo kuolewa na nikawachukia wanaume. Namshukuru Mungu, umeisha mwaka sasa, nikampata mwanaume mwingine. Yule mwanamume nilimchukia na kumtukana matusi makubwa sana. Nikamwambia, wewe huwezi ukanioa mimi kwa sababu sina kizazi na sitakuletea watoto. Akanifariji, akaniambia mimi mwenyewe sina watoto, lakini mimi nitaishi nawe kadri ya Mungu ataponijalia, tutahangaika. Kweli tukaenda kwa waganga mbalimbali, lakini hatukupata mafanikio. Kwa sasa nimeokoka, nina miezi 2 sasa toka nimeokoka. Nampenda Yesu sana. Ile chuki ya kumchukia mzazi wangu na kuchukia ndugu zangu imeisha na nimefunguliwa. Moyoni mwangu nina amani. Na nampenda sana mume wangu kwa sababu amekuwa ni mtu wa kunitia nguvu na moyo pale ninapovunjika na kulia peke yangu. Japokuwa mume wangu hajaokoka bado ni Muislamu. Asanteni sana, hiyo ni hadithi tu kwa kifupi, lakini nina mengi sana ya kuwasimulia huko mbeleni.